Kuna taarifa hapa ya miradi ambayo tumesajili kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa kwa hizi robo za mwaka tatu: Januari, March, April, June, Julai, September. Tumeweza kusajili miradi 227 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.00693, lakini pia ambazo utekelezaji wake utapelekea ajira za vijana wetu zaidi ya 38,816. Kwa hiyo haijashangaza sasa kuona viwanda imeongoza kwa kusajili miradi 128. Inafuatiwa na transport au transportation. Sekta ya usafirishaji kwetu ni kubwa mno, lakini sisi tunajihudumia ndani, lakini pia na nchi zote zinazotuzunguka, na ndio fursa kwa Watanzania sana tu. Upande wa usafirishaji hatuna nchi ya kugombana nayo sana. Tunahitaji tuwekeze zaidi. Kwa hiyo kuna watu wengi wanawekeza kwenye usafirishaji, lakini pia biashara ya huduma, kuna finance services, kuna insurance, kuna banks ziko humo na huduma nyinginezo, lakini pia kuna kilimo. Hii huduma transport ni miradi 29 ambayo ndio ya pili, alafu inafuata hiyo ya huduma miradi 18, na hii inahusisha hata kama watu wanajenga shule, wanajenga hospitali zao binafsi, na zote zinaingia humo. Lakini pia na kilimo miradi 15 na utalii, na hii ni hotels, camping sites, lodge, zile tourist lodges na nini na recreational areas. Hii ni miradi 14. Commercial buildings, haya ma apartments, ya majengo marefu kwa ajili ya offices na nini, ni miradi 10. Watu wanataka kuwekeza huko. Lakini kuna nyingine ni human resources tunasema, ambayo ni wengine hata vyuo, taasisi za capacity building, tuna miradi 6, na miradi ya energy ambayo watu wanataka kuzalisha umeme, wengine umeme wa jua, maeneo ya Singida, umeme wa upepo, Njombe huko. Kwa hiyo tuna miradi miwili, lakini pia miradi ya finance per se iko miwili, na telecommunication iko miwili, na natural resources tuna mradi mmoja. Jumla yake unapata 227.